Imetokea sasa hivi makanisa leo mengi, watumishi ambao na wachungaji na viongozi wa dini wanaenda vibaya kwa sababu kwanza walio wengi hawakemei dhambi. Umeelewa? Dhambi sasa hivi haikemewi. Sasa hivi watu wanataka mafanikio ya dunia hii, wakati duniani sio kwao. Bwana, unanielewa? Lakini leo hii imefikia hatua ukienda huku utaambiwa njoo huku utapata nyumba, njoo huku utapata gari, njoo huku utafanikiwa, lete mdongo, lete maji, lete ndio vitu na wanadamu wanapenda vitu vyepesi, ila binadamu hawataki kuomba sasa hivi. Hawataki kutumia jina ambalo ni jina ambalo tumepewa chini ya mbingu, jina lipitalo majina yote. Hawataki tena kulisikiliza hilo jina. Wanapenda miujiza. Siku hizi wanauliza tu, sasa hivi nani kule wanaenda. Huyu bwana leo sasa hivi huku, wanakuwa ni watu wa kutangatanga. Wanaenda huku, wanaenda huku, wanaenda huku, wanayumbishwa, wanaenda huku, wanaenda. Wakisikia siku na kiboko wachawi, wanakimbilia tena huko huko. Wakisikia siku nani, wanakimbilia tena huko huko. Wamemwacha Yesu ambaye ni kweli. Yesu ambaye ni njia. Yeye ambaye ni Alfa na Omega. Yeye ambaye ni mwanzo na mwisho. Jina linatosheleza. Maji yanajitosheleza. Hawataki kutumia tena jina, hawataki kutumia damu ya Yesu. Sasa hivi wanatumia watu vitu. Inabidi tuishi maisha ambayo Yesu aliishi. Maisha halisi aliyoishi Yesu. Mtu ana act aliyejenga kanisa kwa gharama ni Yesu mwenyewe, ambao damu yake ilitirika miaka 2000 pale Kalvari. Ndio damu ambayo imeweza kuweka kanisa hai mpaka leo. Ndio maana imeandikwa, katika kanisa hili nitalijenga, katika mwamba huu nitalijenga kanisa, nayo malango ya kuzimu hatafanya hatalishinda. Haya ni malango ambayo anataka kulishinda kanisa. Kinje inaonekana kanisa lipo, lakini ndani kanisa halipo. Bado hujanielewa bado.
Okay, nishakuelewa. Mimi nishakuelewa. Na hilo jibu ndio nilikuwa nalitaka. Sasa kuna swali jingine ambalo nataka nikuulize ndugu, uweze kufafanua. Unazungumziaje vifaa vya kiroho?
Vifaa vya kiroho sasa hivi vimekuwa vya kuongeza mapato ya dunia hii. Umeelewa? Watu sasa hivi wanaipenda dunia. Umeelewa? Hawampendi Yesu tena, wanampenda dunia. Dunia nayo inawapeleka kama dunia inavyotaka. Example. Watu sasa hivi wanapenda ushirikina. Kama binadamu sasa hivi wanapenda ushirikina, ukimwambia kuna maji yako huku ambayo atakutoa hapa, wanakuja watu wa kila namna. Umeelewa? Sasa hivi kuna chumvi. Umeelewa? Acha chumvi, watu wanatumia mpaka jiki. Acha jiki, watu wanatumia mpaka mafuta. Zamani ilikuwa ukipakwa mafuta unaagwa, wewe unakufa. Ni mzee aliyeishi miaka mingi, anapakwa mafuta ili aende kwa amani. Leo hii mtu anapewa mafuta ili aweze kupona. Si unanielewa? Lakini kabla ya hapo imeandikwa, hakuna jina lingine tuliopewa chini ya mbingu, ni jina la Yesu Kristo Nazareti. Na sisi tumepata bahati. Mitume na manabii hakuna kipindi ambacho wamepata bahati, hawajawahi kupata bahati kama sisi tulioiona. Tumepewa neema kubwa sana. Bado hujanielewa. Tumepewa neema kubwa sana, maana tumepewa damu. Tumepewa jina. Ukiwa na dhambi unajisafisha kwa damu ya Yesu. Ukitaka kitu unaita jina la Yesu. Alafu Roho Mtakatifu tunaye ambaye anatukumbusha yote ambayo Yesu ametuachia. Bado hujanielewa ndugu yangu.
Nishakuelewa.
Hujanielewa. Manabii na mababu wa zamani wanatamani hii neema tulio nayo sasa hivi. Neema hii ina jina, neema hii ina damu, neema hii tuna Roho Mtakatifu sisi. Sasa kwa nini tutafute vitu? Nini? Uvivu wa kuomba.
Sasa unawashauri nini ambao wanakimbilia kununua vifaa vya kiroho? Unakuta mtu anatoa milioni 1 anapewa chumvi, anatoa milioni 5 anapewa mafuta. Unawashauri nini na wafanye nini?
Kwanza leo hii mtu ukimwekea mkono, kwa sababu anasema mtawekea mikono na watapata nini? Watapata afya, si ndio hivyo? Lakini watasema hakusema kwamba utamwagiwa chumvi au utapewa jiki ndio utapata afya. Haikuandikwa hivyo. Utawekea mikono juu yao nao watapata afya. Sasa hivi hawataki mikono, ila wanataka vitu. Si unanielewa mpaka hivyo? Sasa kuna mmoja aliulizwa akasema, sasa mimi nataka nijenge kanisa, nataka niendeleze sio kitu gani, nitapata wapi hela? Nikamwambia hilo kanisa sio la Yesu, kanisa la Yesu linajiweza lenyewe, kwa sababu kanisa sio la kwako, la kwake yeye. Ndio maana vitu vingi hatumshtakii yeye mwenye jambo lake, tunajitumia sisi akili zetu. Ndio ugumu unapokuja hapo, si unaelewa? Yeye kanisa la kwake linamshindaje kanisa Yesu kama la kwake? Ukiona kanisa linakushinda sio la kwako, sio la Yesu, ni la kwako kama mwanadamu. Ndio maana unatumia akili nyingi, ubuni vitu, niuze maji, si umeona? Niuze mafuta, kuna danglers wanavaa mkononi, niuze zile, kumuona mtu wa mwisho wa Mungu 30,000, si umeelewa? Mmepewa bure, toeni bure, haipo. Sasa hivi unatoa kwanza afu unapata huduma. Ndio hiyo kitu ambacho kipo sasa hivi. Na nikueleze kitu. Tungetaka kufanya mambo wanayofanya sisi hata sisi tungeonekana. Lakini tumeamua kulifuata lile jina. Maana sababu lile jina ndio tulilopewa. Si umeelewa?
Kama jina lile tumepewa ni jina lenye nguvu la kufanya yote unayotaka wewe, ila hawaamini. Hata hao wanaosema hawaamini jina la Yesu waliamini. Wanaamini vitu.
Sawa. Tena hapo umenikumbusha, kuna mchungaji au nabii unakuta kumuona unatoa labda milioni 300,000. Wewe unaona hiyo iko sawa kabisa, yani kwa mtu kama mchungaji ambaye anahudumia waumini kumuona utoe hela, unaona hiyo ni sahihi?
Ndio hiyo nikakueleza. Nakwambia hivi, wale hawakuitwa katika utumishi wa Mungu, ila wamejiita. Kujiita ndio unatumia nguvu kubwa, ndio lazima uwe na vitu. Si unanielewa? Sasa hivi ukionekana huna mafuta umepitwa na wakati. Wewe ukionekana sasa hivi huna chumvi au huna maji umepitwa na wakati. Yaani wao wanaamini kuwa na hivyo vitu ndio watu na watu imefikia hatua sasa hivi wanaweka mabango barabarani. Mtu kaweka bango. Mke na mume wamesimama pale. Ibada kuanzia Jumatatu mpaka nani. Karibu sana. Kwa Yesu hakuhitaji bango. Kama unaponya kutoka juu, kila mtu atakuja bila hata kuitwa. Si umeelewa mpaka hivyo? Lakini sasa hivi redio ndio kama PA. PA inapigwa ili watu waende. Sasa huyu Yesu gani? Kwa Yesu mtu avutu hivyo mwenyewe ukisikia tu habari, watu wanakwambia hivi, watu wa Yerusalemu wakasikia Yesu juzi jana alilisha watu 2000, makutano yakawa yanamfuata. Si umeelewa? Wewe unatakiwa makutano ya kufuata kutokana na ishara unazozifanya. Ah bwana, hujanielewa.
Nishakuelewa, nishakuelewa.
Hujanielewa.
Nishakuelewa.
Yaani ishara zako wewe ndio zinabidi watu wakufuata kwa kupitia ishara zako, sio kuweka bango kupitia redio.
Au kutangaza kwenye TV.
Leo umefufua mtu kwa jina la Yesu, unasema amka, mtu aliyekufa. Je, Dar es Salaam yote haitakuja kwako?
Itakuja.
Sasa PA ya nini? Mtu ambaye yuko ICU umemfuata kwa jina la Yesu, amka. Wale watu waliokuwa wanamuuguza ndugu zake watasema hakika yule bwana alikuja hapa akamwamsha kwa kupitia jina la Yesu. Watu watakuja tu. Watu watajaa mpaka pa kukaa hamna.
Ndio.
Sasa shida inakuja, watu wanapiga PA, wanatumia akili zao. Hiyo ndio inagharimu kanisa la leo. Kanisa la leo haliendani, baadhi ya makanisa haendani na taratibu ambazo Yesu aliziacha. Anakwambia sitawaacha mimi yatima. Usiona? Nitawaacheni nani? Msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Anasema dunia haiwezi kumuona, ila nyie mtakuwa mnaniona kwa kupitia Roho Mtakatifu. Sio, naelewa mpaka
Kwa sasa unataka kusema kwamba baadhi ya manabii wengi hawana Roho Mtakatifu?
na anakuja hivyo. Na anakwambia atawakumbusha yale yaliyo yangu. Sasa leo hawakumbusha leo yake, wanajikumbusha leo ya kwao. Sio, naelewa mpaka hapo.
Nakuelewa.
Ndio maana makanisa sasa hivi yamezidi kuwa na yanazidi kuongezeka kwa mtu hata kama hana kazi. Sasa hivi kaamua tu na yeye afungue sehemu. Anatumia nguvu nyingi, ndio sasa ulaghai unatokea, watu wanaongea uongo, watu wanaongea ili mradi apate watu. Na wanajivunia sasa mimi na watu wengi. Yaani fahari, anajiona fahari. Sasa mimi na watu wengi. Kwa Yesu hakujalishi, kanisa halihitaji watu milioni 1. Kanisa linaweza kuhitaji mtu mmoja tu likawa kanisa. Sio, unanielewa bwana?
Nakuelewa, nakuelewa.
Hata akiokoka.